Waachie watu hawa haraka, waachie watu hawa haraka, waachie watu hawa haraka. Wewe wa kwanza, njoo haraka sahihi, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Inatuma nguvu hii na upako huu, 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 na upako huu. Huyu ni mtumishi mkubwa wa Mungu, ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Jicho lake linapaswa litazama, linapaswa lione, linapaswa aone, linapaswa aone. Wa kwanza njoo, wa pili njoo, wa tatu njoo. Achia haraka, achia haraka, achia haraka. Ili jicho la kinabii. Hebu kila mmoja shika macho yako, shika macho yako, shika macho yako kabisa. Shika macho yako. Macho ya kinabii. Wanabishana eti wanasema hapana, hawezi kutoka. Huyu mtu anaona sana, alipewa jicho la kuona sana, la kuona sana, anaweza kuona sana. Na huwa hata kama anaonaga vitu kama vile hisia, lakini vinakuwa kweli. Huyu mtu anaona vitu kama hisia, lakini vitu vya kweli ambavyo kila anachokiona huwa lazima kitokee. Kila ambacho anakiona lazima kitokee. Na hii karama ndio ambayo imeachilia vita hiyo kwake. Huyu hapo! Njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Aya, haraka, haraka, haraka. Mikono yake imepigwa minyororo, imepigwa minyororo. Anasema kwamba kwa nini atoke, kwa nini atoke, kwa nini atoke, kwa nini atoke? Ardhi ya Babati imemkamata, ya Manyara imemkamata, ardhi ya Kilimanjaro imemkamata, ya Arusha imemkamata. Mwachie. Mwachie, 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 mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Mungu anawataka watu wake, Mungu anawataka watu wake, anataka watu wake. Bado yuko huyu mwingine, bado yuko huyu mwingine, bado huyu yuko mwingine. Huyu mwingine ana sauti ya ukombozi, ana sauti ya ukombozi, ana sauti ya ukombozi. Mwachie haraka leo, mwachie haraka leo, mwachie haraka leo, mwachie haraka leo, mwachie haraka leo kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja mkono wako wa kushoto umeanza kuwasha, unawaka moto. Umeanza kuwasha, unawaka moto, umeanza kuwaka moto, umeanza kuwaka moto, umeanza kuwaka moto. Naambiwa hatima yake ya mafanikio, hatima yake ya kifedha, hatima yake ya kifedha, hatima yake ya kifedha, hatima yake ya utajiri, ya utajiri wake kwenye mkono wa kushoto umeanza kuwaka moto, umeanza kuwasha, umeanza kuwasha, umeanza kuwasha, umeanza kuwasha, umeanza kuwasha, umeanza kuwasha. Hebu weka mkono wako mmoja juu wa kushoto. Nasema na mkono kwa ajili ya mema, mkono uliozuiliwa, mkono uliozuiliwa, mkono uliofungwa kuanzia saa hii kwa jina la Yesu, kuanzia saa hii kwa jina la Yesu, kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Huo mkono, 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 kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name we pray, amen. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, chochote kile kilichofunga maisha yangu kuanzia sasa niachie haraka. Kuanzia leo niachie haraka kwa jina la Yesu. Hebu mara moja. Pelekea kupita kwenye line kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Come on. Free. Jina la Yesu. Come on, come on, come on. Come on. Come on. Loose, loose, loose. Come on. Tumasharaka. Kama mwingine mkaa wewe. Koje? Toka baraka, ondoka haraka. Ondoka haraka kwenye maisha yako, toka leo. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Kuna mtu mmoja huko hapa. Hichi kitu kijaanza muda mrefu, umekuwa unasikia kama vile kuna uvimbe kwenye upande wako wa kushoto, umekaa hivi, wa kushoto kwa hapa. Panakuwa pana maumivu kama kuna kitu ambacho kipo ndani. Njoo. Njoo hapo. Okay. Kwa jina la Yesu Kristo. Nani hapa ambaye ana biashara, ana duka la rejareja, alafu kwenye shelf yako kuna magazeti, chini kuna unga na magunia magunia madogo madogo ambayo hii biashara naona kwamba ikiwa inaenda chini. Duka la rejareja ni frame moja. Come on. Huh? Who are you? Nani? Toka baraka. Huh? Wafanye ndani yake. Wafanye hapo. Mwachie haraka leo. Mwachie haraka kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ondoka. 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 Huyu mtu ambaye yuko hapa, hili duka limepigwa na ushirikina na hili duka ni la mzazi wako. Kwa ambaye uko hapa, wewe ni mtoto lakini mzazi wako ana hili duka. No. Hivyo linashuka kila siku. Njoo. Ni wewe hapo. Liko wapi ile duka?
Nyumbani.
Ni sehemu gani?
Moshi.
Moshi.
Hichi. Njoo muombe. Pastor hichi. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu kuanzia leo. Nauma sana uvimbe. Kwa muda gani umekaa?
Nina muda mrefu sana tokea 2013.
Okay, na umeshapima tayari hospitali.
Ndio, waliniambia mtoto akifikisha miaka 2 nikafanyia operation.
Okay, hiyo operation tunaifuta. Hautafanya operation. Toka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Njoo Makare. Makare. Ondoka haraka uvimbe. Toka hapa haraka. Toka haraka. Ondoka ndani yake. Ondoka ndani yake. Uvimbe unapotea hapa hapa atasema. Come out. Ondoka haraka upasuke. Upasuke. Upasuke uvimbe. Pasuka haraka. Pasuka haraka. Pasuka haraka. Pasuka haraka. Pasuka haraka. Pasuka haraka. Kuna mtu mmoja huko hapa ambaye una shida ya kichwa. Kichwa huwa kinakuuma upande mmoja, huwa kulia. Na mishipa huwa inasimama miwili mitatu mara nyingi kwenye upande huu wa kulia. Na huwa kichwa kwa kinauma, unasikia kizunguzungu, unaweza ukatumia dawa au ukapumzika kidogo au ukanywa maji, ukiinuka hapo unakuwa uko sawa. Njoo mara moja. Ni wewe hapo. Ikoje, inakutokeaje?
Inakuwa yani mara nyingi nilikuwaga nikija kanisani, nikitoka tu kanisani kichwa lazima kiume sana upande huu mpaka mishipa inanyanyuka.
Upande wa kulia.
Ndio.
Okay, kwanza leo ni mwisho katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, yuko wapi? Mbona simuoni?
Kwenye mahusiano
Yes.
tulisha break.
Tumesha break. Huyu mtu alikuwa sahihi mbona kwako sana?
Ndio.
Eh? Alikuwa sahihi, sema wewe ndio ulikuwa mtata.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli baba.
Ni kweli.
Ndio.
Sasa angerudi, lakini sasa hivi naye ashampata bibi yake mwingine na ameshazaa mtoto mmoja.
Ni kweli.
Tunafahamu hilo?
Nafahamu.
Tunafahamu.
Ndio.
Okay. Haikuumi kuona ex wako amempata mtu mwingine, maisha yanaenda afu hayaendi.
Inaniuma sana lakini tafanya nini?
Sasa basi Mungu anakufanikisha pia leo.
Amina.
Mungu anakufanikisha leo kama na hii hichi kitu kwamba kina kuaffect leo rohoni kwenye ulimwengu wa roho, kwa maana kitu ambacho kinatokea kwamba hata mwenyewe kila sasa hivi ambaye unayempata bado hawi sawa, yani anashindwa kufit, kwa hiyo unabakia kuhenga kama una mahusiano au hauna.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
Kwa maana kuna mtu mmoja alikuwepo ukampaki, kuna mwingine umempaki, kuna mwingine umempaki. Hao wawili kama vile upo nao wote lakini hauelewi, yani haujapata go ahead na wao.
Ni kweli.
Kwa sababu ya kwamba haya mahusiano ya kwanza yaliingia kwenye ulimwengu wa roho yakablock issue yako ya ndoa.
Ni kweli.
Kwa jina la Yesu umefunguliwa leo. Kwa jina la Yesu. Mara yako ngapi kufika hapa?
Na kama mwezi nilialikwa na mdogo wangu Francisca
Mwezi. Okay. Yupi huyu? Francisca wapi?
Joseph
Ah, okay. Oh, sawa. Ni mdogo wako kabisa, damu damu.
kabisa.
Okay. Kwa jina la Yesu Mungu akufungue leo. Katika jina la Yesu. Njoo na wewe pia. Nataka tu break hii spirit kwamba ipo kwenu ambayo haitaki ndoa kwenu. Sawa hapo. Achia haraka, ondoka. Ondoka haraka. Achia ndoa za kwao, achia maisha ya kwao katika jina la Yesu. Free in Jesus name. Free. Soma. I'm pray for your destiny. Iko na vita kubwa sana. Timu yako ina vita kubwa sana kwa wewe kuzuiliwa usifike. Kuna upinzani mwingi sana ambao uko mbele yako kwenye ulimwengu wa roho ambao hautaki ufike.
Amen.
Come out. Come out. Ha? Achia haraka, achia hatima kubwa. Achia hatima kubwa. Where are the ushers today? Come out. Loose. Ha? Achia hatima yake. Kwa nini mnataka kuiharibu hii hatima? Mnataka mumtoe kwenye reli yake ya mafanikio. Ha? Wewe nani? Toka baraka. Kwa jina la Yesu ondoka. Ondoka. Ondoka haraka, ondoka haraka. Ondoka haraka.
Na kuona ukifanya kazi sehemu, ila wewe ni kama vile mwelekezi wa wengi, una sauti ya uongozi. Simama.
Ni mwalimu.
Ni mwalimu, yes, kama una sauti ya uongozi
Pia ni kiongozi wa mama kanisani.
Kanisani.
Ndiyo.
Okay, kwenye hii shule ambayo uliopo, nakuona ukipanda juu ukaitwa academic.
Ndio.
Alafu naona 3 years to come utakuwa headmistress second master, kama utakuwa msaidizi wa mkuu.
Sijajua, naomba unisaidie.
So jina lako linaenda juu sana. Alafu nakuona serikalini.
Niko serikalini, hata hivyo nafundisha shule ya msingi.
Yes, nakuona jina lako likienda juu sana kutokea leo.
Amina.
Sana. Lakini hicho kidole kinataka ufungulivu mkubwa sana. Sawa?
Ndiyo.
Hatima yako ya ndoa iko na full of disappointment. No perfection.
Ni kweli kabisa.
Yes, vitu vinaisha nusu nusu. Leo ni mwisho. Hey, come on. Hey?
No.
No. No, please.
Don't touch me.
Huh?
Don't touch me. Don't touch me.
I don't touch you.